Jambo mtazamaji wa Amashi Online TV, kwa sasa tupo katika viwanja hivi vya shule ya Winners ambayo inapatikana ndani ya halmashauri ya mji wa Korogwe. Shabaha yetu ni kuelekea kwenye maandalizi ya mahafali ya saba ya shule hii. Yapo mengi tutaweza kuyafahamu ambayo yanatarajiwa kwenda kufanyika kwenye siku hiyo ya Disemba 4, 2024. Mimi ni Martin Mhina, lakini kwa upande wa mwalimu Emmanuel Alex ataweza kutuongoza kuweza kufahamu yote ambayo yameandaliwa kuelekea Disemba 4, 2024 kwenye mahafali ya saba ya shule hii ya Winners. Nyuma ya kamera yupo Elisante Fungameza almaarufu Jayso.
Kuelekea mahafali ya saba ya Winners Pre and Primary School. Ndiyo, Madam Pendo Lingo, mwalimu mkuu wa shule ya Winners. Kwa kifupi unaweza kutueleza historia ya Winners, pengine mtu mwingine ni mara yake ya kwanza. Karibu.
Asante. Winners kama Winners ina historia ndefu sana, imetoka mbali. Mara ya kwanza ilikuwa ina jina linaitwa Vema. Tukaenda nao kwa muda, lakini ikafika kipindi tukabadilisha kutoka Vema kuja Good Hope. Lakini baada ya hapo pia jina la Good Hope halikuchukua muda mrefu, tukabadilisha tena tunaitwa Winners. Lakini miaka yote hiyo ya Vema, Good Hope, Winners tumepitia changamoto kubwa sana ambazo mpaka kufikia mwaka huu tunasema ni mkono wa Mungu. Tunamshukuru sana Mungu sababu tumepita kwenye milima, mabonde, lakini tunashukuru Mungu kwamba wazazi na wenyeji wa Korogwe waliweza kutukubali na kutuamini, na ndio maana wanatuletea watoto wao, na kupitia taaluma tunayotoa shuleni imefanya, ni taaluma kubwa sana ambayo tunaitoa shuleni ambayo imefanya watoto wetu kuwa mabalozi wazuri huko mitaani. Wanapoenda likizo, wanaenda mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, wanaenda na vitu ambavyo tunawapa watoto, mfano zile homework package, wakienda nazo wanakuwa ni mabalozi kwa watu wa sehemu nyingine. Tunapigiwa simu kutoka mikoa mbalimbali wakiulizia nafasi za shule. Kwa hiyo ni shule ambayo naweza kusema ni shule ambayo ndio the best Korogwe kwa kipindi hiki, na tunaomba Mungu tuendelee hivyo hivyo, tusikate tamaa, japo changamoto ni nyingi, lakini tunaamini tutashinda.
Tumekuja kwa ajili ya mahafali ya saba. Mwalimu mkuu, mmejipangaje?
Mahafali yetu ya saba ambayo tunasema ni mahafali ya mwisho kwa watoto wa kindergarten 2 ambao mwakani wanaingia darasa la kwanza, kwa sababu mwaka kesho tunategemea kuwa na darasa la saba la kwanza. Kwa hiyo kupitia graduation hii tutakuwa na vitu mbalimbali vingi vinaonyesha taaluma, lakini pia kazi za watoto za sanaa ambazo wanafanya, vipaji mbalimbali vya watoto ambao vinafanya. Kwa hiyo itakuwa ni ubunifu mkubwa sana ambao umefanywa na watoto pamoja na walimu wao. Kwa hiyo kwa kupitia graduation yetu ya saba, nipende kuwaalika wazazi na wenyeji wa Korogwe waje kwa wingi, waje waone vivutio vilivyopo Winners. Wasibaki tu kusimuliwa huko mtaani, lakini waje wajione wenyewe hiyo tarehe 4 mwezi wa 12.
Mara nyingi wazazi wamekuwa wakilalamika swala la muda kwamba tunamaliza tukiwa tumechelewa sana.
Kwa mwaka huu tunatamani kwenda na muda, tuanze mapema na tumalize mapema. Na tumeshaongea na mgeni rasmi wetu ambaye ametuahidi saa 4 kamili tunaanza mahafali yetu. Kwa mgeni rasmi akifika tunategemea kuanza saa 4 mpaka saa 10 tuwe tumeshamaliza kila kitu.
Yes. Tulikuwa na mwalimu mkuu wa shule ya Winners Pre and Primary School. Bila shaka tumesikia yale aliyoyazungumza na kwa kweli yanatia moyo. Kwa hiyo tungependa kuwakaribisha kwenye mahafali haya muweze kukaribia kama ambavyo mmemsikia mwalimu mkuu wa shule ya Pre and Primary School Winners.
Kwa jina naitwa Frank Magesa, ni mwenyekiti wa mahafali kwa mwaka wa masomo 2024. Cha kwanza tuwakaribishe watu wote. Tumeandaa furaha ya kutosha, kuna vitu mbalimbali na kila mtu atakayehudhuria nadhani atafurahia. Watoto watakuwa na burudani, wataonyesha burudani mbalimbali, wataonyesha vitu vyao vya kitaaluma walivyojifunza kwa mwaka mzima. Tutaona burudani za kutosha, kuna mambo ya ngoma, kuna mambo ya ngoma za asili, kuna mambo ya ngojera, tutaona vitu vingi. Kwa hiyo tuwaalike siku hiyo, ni tarehe 4, ni siku ya mzazi kufurahi pamoja na mtoto. Watu wote tunaomba wafike, watafurahia na kila mtu hatajutia kufika kwenye mahafali ya mwaka huu, mwaka wa masomo 2024. Tunawakaribisha kwa pamoja wote wahudhurie.
Kwa majina anaitwa Madam Aziza Emedi, ni mwalimu wa michezo kutoka shule ya msingi Winners.
Ndio, Madam Aziza, umejipanga vipi kutuletea burudani katika mahafali ya mwaka 2024, mahafali ya saba?
Katika mahafali hii tumejipanga vizuri. Kutakuwa na michezo mbalimbali, burudani, watoto wataonyesha vipaji vyao. Hivyo tupende kuwakaribisha wazazi, walezi, ndugu, jamaa, marafiki, naamini watafurahia sana.
Kwa wale mliokuwepo mahafali ya mwaka jana, tukitazama hii sura sio ngeni, lakini kwa wale wageni mtaijua leo. Tulifurahia sana kibao cha Msondongoma, ulitukumbusha enzi za kale. Ile idea ulipata wapi? Ilikuwa nzuri sana na iliburudisha watoto.
Asante. Ile ngoma kweli ilikuwa ni nzuri. Mimi niliona namna wazee wa zamani walivyokuwa wanacheza, message za nyimbo zao, ujumbe ambao wanatupa. Nikasema na mimi ngoja niwakumbushe kidogo wazazi enzi za zamani, nyimbo ambazo zilikuwa zinatoka na ujumbe ambao tunaupata na jinsi walivyokuwa wanacheza wazee wetu wa zamani.
Bila shaka wazazi walifurahi sana, wageni waalikwa, hata mimi mwenyewe niliburudika sana. Namna gani mwaka huu 2024 mahafali ya saba umepanga kutuletea nini?
Mwaka huu mambo mazuri yanakuja na yatakuwa zaidi ya mwaka jana, kwa sababu tumeona watu walipenda sana jinsi wazee wa zamani walivyokuwa wanacheza na jinsi wanavyoimba. Sasa mwaka huu tumeleta kitu kingine ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi mara 100 ya kile cha mwaka jana. Kwa hiyo ndugu wazazi, kama una nafasi tunakusihi uje ili ujionee mambo mazuri zaidi ya yale ya mwaka jana. Asante sana.
Bila shaka tuna matarajio makubwa, na hata nilipokuwa nakuita kwa sababu ya ule msisimko mpaka nikajikuta nasahau kutambulisha jina lako. Hem, jitambulishe kwa wazazi na wageni waalikwa waweze kukufahamu. Wewe kwa majina unaitwa saa nani?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Sir Samuel John Ngadala, ni mwalimu Winners hapa, au unaweza kusema mzee wa kale.
Ama kweli ni mzee wa kale. Asante sana Mr. Naam, niko na mtaaluma wa shule ya Winners Pre and Primary School, atajitambulisha yeye mwenyewe kwa kifupi. Naam, mtaaluma, unaweza kujitambulisha kwa kifupi? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Brito Edon Mbwilo, ni mtaaluma katika shule ya Winners Pre and Primary School.
Ndio. Kuelekea mahafali ya saba, unaweza kutuelezea performance ya shule ya Winners kwa kifupi?
Asante. Kwa kifupi tu performance ya shule ya Winners, kwa sababu hatuna darasa saba, tutazungumzia matokeo ya darasa la nne. Kwa miaka miwili mfululizo tumekuwa tukiongoza katika ngazi ya wilaya, I mean Korogwe TC na kimkoa pia.
Ndio. Kwa mtu ambaye ni mgeni hapa Winners, anakuja kwa mara ya kwanza kabisa, unaweza kueleza structure ya shule ya Winners, labda inaanzia wapi inaishia wapi? Maana mimi nafikiri labda inaanzia darasa la kwanza. Labda wewe utupe maelezo sasa. Karibu.
Okay, kwa kifupi kama jina la shule linavyojieleza ni Pre and Primary. Kimsingi mpaka sasa hivi tuna baby class mpaka class 6, lakini kwa next year 2025 we expect to have class 7. Kwa ni hivyo shule yetu imefikia hapo mpaka sasa.
Ndio, na inaonekana wamejipanga kweli kweli. Na sasa wakati tunaingia hapa tumeona kuna vishikwambi mezani, na sisi haya mambo tumeyatarajia huko shule za serikali. Hivi vishikwambi mnavifanyia nini hasa? Unaweza kueleza kwa kifupi ili mpenzi mtazamaji anapoangalia ajue na aelewe mwelekeo wa shule yetu. Karibu.
Okay, asante, umeuliza swali zuri. Kazi ya hizi tablet zimekuja kwa program kwamba sasa hivi tunataka tuhamishe mfumo wa kutumia paperwork, tunaingia kwenye soft work. Kwa mantiki kwamba baada ya kutumia darasani mwanafunzi kuandika notes, tumeleta tablets kwa ajili ya kusave times pia na kusave shughuli nzima ya kujifunza, kwa sababu shuleni kwetu tuna internet, kwa hiyo tunaweza access material online na pia notes zetu tunaweza kuziinstall humu tukazitumia. Ndio maana kuja tumevileta kwa ajili hasa ya madarasa ya mtihani ili ku uplift ufaulu, na siku zinazozidi kwenda tutanunua vya shule nzima.
Oh, ni jambo zuri sana. Na sasa Mr. Mbwilo, unaelezeaje mahafali ya saba ya mwaka huu?
Okay, kwa kifupi mahafali ya saba ya mwaka huu itakuwa tofauti na mahafali zote zilizopita. Kama unavyoona tunavyojipanga, shule yetu inazidi kukua. Kikubwa tu niseme ni wakaribishe watu waje waone mahafali ya saba ya shule yetu Nasari. Itakuwa ya tofauti na itafana sana. Tumefanya maandalizi ya kujitosha, tumejipanga Tunawakaribisha watu waje waone, wajifunze. Tuna mengi ya kufanya kwa msimu huu.
Mtazamaji wa Amashi Online TV, bila shaka umeweza kufahamu kwa kina zaidi kile ambacho kimeweza kuandaliwa na wenyeji wetu kuelekea kwenye mahafali hii ya saba ya shule hii ya Winners ambayo inapatikana hapa Korogwe mjini. Kazi imebaki kwako mtazamaji, kazi imebaki kwako mlezi, kazi imebaki kwako mzazi kuja kushuhudia mambo mazuri ambayo yameandaliwa na wenyeji wetu hawa. Mimi ni Martin Steven Mhina kwa niaba ya Bwana Alex, mwalimu wa shule hii ya Winners ambaye ameweza kutuongoza kwenye mambo yote ambayo tumeyafanya hapa. Sina la ziada. Winners!